Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu wa Kenya, mtaalam wa mfumo wa upigaji kura kwa kutumia kompyuta akutwa amekufa. Rais wa Urusi athibitisha kupunguza wafanyakazi zaidi ya 700 wa ubalozi wa Marekani ifikapo Septemba. Shutuma lukuki kuhusiana na uchaguzi wa bunge jipya nchini Venezuela, upinzani wakataa kutambua matokeo. Katika habari za michezo usiku huu, Matic atua Manchester. Kiungo huyu wa Chelsea amesaini mkataba wa miaka 3 kuungana na meneja wake wa zamani Old Trafford. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Siku chache zikiwa zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini Kenya, mtu aliyesimamia mfumo wa kompyuta utakaotumiwa kwenye shughuli za upigaji kura amekutwa ameuawa mjini Nairobi. Chris Msando alikuwa ni kaimu mkuu wa teknolojia katika tume ya uchaguzi nchini Kenya. Alidai kwamba alikuwa amefanikisha kuimarisha mfumo wa uchaguzi ambao haungeweza kudukuliwa na kuwahakikishia wananchi wa Kenya kupitia vyombo vya habari kwamba mambo yatakuwa sawa kabisa. Mkuu wa tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC ameelezea hofu yao.
There's no doubt that he was tortured and murdered. I know postmortem will be done.
Hamna shaka aliteswa na kuuawa. Najua uchunguzi wa maiti utafanyika.
In our mind as a commission, the only issue is who killed him and why.
Kwa mawazo yetu kama tume ya uchaguzi, swali letu ni nani alimuua na kwa nini?
And that's a question that must be answered.
Na hilo ndilo swali ambalo lazima tupate jibu.
We are a few days from elections.
Ni siku chache tukaribie uchaguzi, na sote tunajua ni jukumu la serikali kuwalinda wote.
We all know it's the duty of the government to provide security for all Kenyans.
Na wakati huu ninaishurutisha serikali kuwapa ulinzi wafanyikazi wote wa IEBC ili kuwapa Wakenya uchaguzi ulio huru na wa haki.
And at this point in time, I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC for us to give Kenyans a free and fair election.
Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi ya Kenya Wafula Chebukati huyo kuzungumzia juu ya suala hili na uchaguzi kwa ujumla ambao utakuwa na ushindani mkali kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tunaungana hivi sasa moja kwa moja na mwandishi wetu Ann Soy akiwa katika studio zetu za Nairobi. Ann, maswali ni mengi sana kuliko majibu na uchaguzi ndio hivyo unajiongea. Serikali inasemaje kuhusiana na swala hili la leo?
Tunaarifiwa kwamba uchunguzi tayari ushaanza tangu kuripotiwa kupotea kwa Bwana Chris. Uchunguzi umekuwa ukiendelea. Tulisikia mwishoni mwa wiki iliyopita, punde tu baada ya ripoti hiyo kupigwa kwamba alionekana mara ya mwisho Ijumaa usiku akiwa katika gari lake. Inakisiwa kwamba alikuwa anaelekea nyumbani kwa sababu ilikuwa eneo hilo na alikuwa na abiria mmoja wa kike. Hata hivyo, kufikia asubuhi ya Jumamosi, tunaarifiwa kwamba alituma ujumbe mfupi kupitia simu yake ya rununu kwa mfanyikazi mwenzake katika tume ya uchaguzi nchini, lakini tangu wakati huo hakupatikana tena kwa simu hadi mwili wake na ule wa mtu ambaye bado hajatambuliwa ikapatikana katika sehemu ya kuhifadhi maiti hapa jijini Nairobi.
Najua Ann, hili ni swala nyeti sana hasa katika kipindi hiki muhimu sana nchini Kenya. Vyama vya upinzani bila shaka vinarushiana lawama, sio?
Bado hatujaona lawama. Tumeona tu watu wakijaribu kufikiria ni kwa nini akauawa na akauawa kwa njia ile, kwa kuwa mwili wake ulipatikana katika hali inayoonyesha kwamba alipitia mateso mengi kabla ya kufariki dunia. Lakini sasa la muhimu ni kwamba uchunguzi sasa unaendelea. Hatujui kama majibu yatapatikana kabla ya uchaguzi, lakini mipango ya uchaguzi bado inaendelea. Lakini pia kama alivyozungumza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, usalama wa maafisa wa tume yake bila shaka ni jambo linalopewa kipaumbele hivi sasa, na nimeona katika vyombo vya habari hapa nchini Kenya kwamba mwenyekiti huyo yeye tayari ashaongezewa usalama, na naona kwamba ni kama ameongezewa maafisa wa usalama 6 wa kumlinda. Kwa hivyo ni hali ngumu hapa nchini, ni hali ikizingatiwa kwamba imekuja tu wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu, na kwamba mitambo hiyo ambayo Chris alikuwa amehakikisha kwamba haiwezi kudukuliwa ndiyo itakayotegemewa kuleta uchaguzi ambao utaaminika na watu wote.
Na kuzungumzia hilo swala la imani, kifo hiki kinaweza kikaathiri kwa njia yoyote shughuli nzima ya uchaguzi?
Tume ni shirika kubwa. Kwa hivyo tunakisia kwamba kuna maafisa pale ambao wamekuwa wakifanya kazi nao ambao wataendeleza kazi hiyo ambayo walikuwa wameanza hadi kuikamilisha wiki ijayo hadi tutakapojua matokeo. Kwa sasa la muhimu kutoka kwa tume hiyo ni kuhakikishia watu kwamba kila kitu kitakuwa shwari, mitambo yao haitakuwa na shida yoyote kutokana na tukio hili.
Nashukuru sana Ansoi kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Tukisalia katika swala hilo la uchaguzi, Kenya itapiga kura tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu. Wagombea wanane wanawania kiti cha urais wakitaka kumwondoa Rais Uhuru Kenyatta madarakani. Hata hivyo, ushindani mkubwa zaidi katika uchaguzi huu unatarajiwa kuwa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kenya ina raia wake wengi wanaoishi ughaibuni na ambao huchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya taifa hilo. Hata hivyo, wengi hawatashiriki katika uchaguzi huo. Mwandishi wetu Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Charles Waite amekuwa akiishi Uingereza kwa miaka 10 sasa. Ana umri wa zaidi ya miaka 30 na anafanya kazi katika sekta ya uchumi mjini London. Amekuwa akifuatilia kwa makini kampeni zinazoendelea nchini Kenya alikozaliwa na kulelewa. Hata hivyo, kinachomtamausha ni kwamba hatapiga kura licha ya kuwa katiba ya Kenya inawaruhusu Wakenya wanaoishi ughaibuni kufanya hivyo. Idadi kamili ya Wakenya wanaoishi ughaibuni haijulikani, lakini inakisiwa kuwa ni watu milioni 3 kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Mambo ya Kigeni. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya maarufu IEBC imewasajili Wakenya 1521 walio nje ya Kenya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti. Waliosajiliwa ni wale wanaoishi Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Afrika Kusini. Ingawa wako mbali, Wakenya wengi bado hufuatilia kwa makini kampeni zinavyoendeshwa nyumbani. Niko hapa katika mkahawa wa Thatched Pub ili kuzungumza na baadhi yao ambao wamekuja hapa kujiburudisha. Wamefika hapa sio tu kwa vyakula mbalimbali ambavyo huwakumbusha nyumbani, bali pia kutangamana na kujadili masuala yanayoathiri taifa lao. Kulingana na Benki Kuu ya Kenya, Wakenya walio ughaibuni walituma nyumbani pesa zaidi ya bilioni 1.7 dola za Marekani. Si ajabu wengi wao wanahisi kuhujumiwa.
Walituambia tutapiga kura 2017 hapa hapa, na tena mwaka huu kura enda kupigwa na hatutapiga kura tena. Nadhani hiyo si sawa. Tungependa 2022 tafadhali wafanye kitu.
It's like tumetupwa kwa sababu sisi hatuishi Kenya. Ile tu ukitoka Kenya hivi umetupwa, tuwe si Mkenya. Bado sisi ni wa Kenya. Sisi ndio tunatuma pesa nyingi Kenya for development.
Tunatuma pesa za kuwasaidia watu wa jamaa zetu, na vile vile tunachangia uchumi wa Kenya. Tuko muhimu sana katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sioni kwa nini tunabaguliwa ati hatuwezi kuchaguana, na wakati mwingine tunachochangia katika yale maendeleo wanaona ni kitu kizuri.
Lakini tume ya uchaguzi inadai hilo ni swala tata.
Ni shughuli ambayo ina gharimu pesa mingi zaidi kuliko upangaji wa kura hapa katika nchi ya Kenya. Wale ambao wako hapa ni rahisi kuliko wale ambao wako nje. Ni shughuli ambayo inaendelea na tuna mpango ya kuendelea na hiyo shughuli mpaka Wakenya wote wahusishwe.
Waite na Wakenya wenzake hawaamini hayo na wamesema tume ya uchaguzi inapaswa kuwa na suluhisho mwafaka. Anasema ni kinaya kuwa anaweza kushiriki katika uchaguzi wa Uingereza kama mwananchi wa Jumuiya ya Madola.
Kwa sababu nimetoka Kenya na Kenya iko, sijui kwa Kiswahili tunahitaji Commonwealth. Naweza piga kura huku, lakini kura ya nyumbani kwangu hawajanipatia. Kwa hivyo hiyo ni haki yetu, tunanyang'anywa.
Waite na Wakenya wengine jijini London wanatumaini kuwa siku moja serikali itazingatia mchango wao wa 3% katika jumla ya mapato ya taifa ya Kenya na iwape haki ya kuamua jinsi fedha hizi zinatumika kwa kupiga kura. Beryl Ombani, BBC, London.
Na ukitaka kufahamu kila kinachotokea katika uchaguzi wa Kenya unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Tutakuletea habari zote za uchaguzi mkuu wa Kenya wiki yote hii mpaka matokeo yatakapotoka. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakulima wawili wa kizungu wamefunguliwa mashtaka nchini Afrika Kusini wakishtakiwa kwa kumlazimisha Mwafrika mmoja kuingia ndani ya jeneza na wakimtishia kumchoma moto akiwa hai. Washtakiwa hao wamekana mashtaka na wamesema mwathiriwa huyo alikuwa amesema angeuziwa familia zao. Mashambulio ya bomu la kujitoa mhanga na la bunduki dhidi ya ubalozi wa Iraq limefanyika katika mji mkuu Kabul. Shambulio hilo linadaiwa kufanywa na Islamic State. Walinzi wawili wameuawa. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afghanistan sasa inasema washambuliaji wote wameuawa wakati wa mapambano ya muda yaliyodumu kwa saa 4. Polisi nchini Malawi wamesema kuwa wametoa hati ya kukamatwa kwa rais wa zamani Joyce Banda kuhusiana na kashfa ya kupokea rushwa ya dola milioni 250. Wanasema wamepata ushahidi wa kuaminika unaomtuhumu Bi Banda kwa madai ya kutumia madaraka vibaya na kutumia fedha ambazo hazikupatikana kwa njia halali. Bi Banda bado hajasema lolote kuhusu madai haya. Rais wa Urusi Vladimir Putin amethibitisha kuwa wafanyakazi 755 wa ubalozi wa Marekani watapunguzwa ifikapo tarehe mosi mwezi Septemba mwaka huu. Ameongeza kusema vikwazo zaidi vinafikiriwa kuchukuliwa. Hatua hiyo ya Urusi ni ya kulipiza kisasi dhidi ya vikwazo vya Marekani vilivyopitishwa kwa kura nyingi na mabaraza yote mawili ya Congress. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Siku ambapo Urusi kwa mara nyingine tena ikionyesha nguvu zake za kijeshi, safari hii kwa gwaride la jeshi la wanamaji mjini St Petersburg, Vladimir Putin alikuwa akijitayarisha kufichua hisia zake kuhusu pambano lake la kidiplomasia na Marekani, huku zaidi ya wafanyakazi 700 wenyeji na wale wa ubalozi wa Marekani wakiwa wameamrishwa kuacha kazi zao katika ofisi za kibalozi. Hatua hii inafikiriwa ni kubwa kabisa kuliko zote kuchukuliwa dhidi ya wafanyakazi wa kibalozi wa nchi yoyote ile katika historia ya kisasa. Ni ulipizaji kisasi uliocheleweshwa baada ya Rais Obama kuwapunguza maafisa wa kibalozi wa Urusi nchini Marekani mwaka jana. Rais Putin alisema alikuwa akisubiri na kutumai kuona kama uhusiano na Marekani utakuwa mzuri zaidi. Matumaini hayo yalikatizwa na baraza la Congress Jumanne iliyopita, wakati licha ya ikulu ya Marekani kukataa, baraza lilikubali kwa kura nyingi kuwekea vikwazo vipya Urusi kwa kuingilia kati uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka jana, jambo ambalo Urusi siku zote inalikana.
It was the last drop. If the US, but my call and my decide to move further deterioration, we will answer, we will respond in kind.
Ilikuwa ni pigo la mwisho. Kama upande wa Marekani unaamua kuelekea zaidi, kudhaifisha zaidi uhusiano, tutajibu, tutachukua hatua kama hizo, tutalimulika hili, tutalipiza kisasi.
We will mirror this, we will retaliate.
Lakini mwito wangu na hoja yangu yote ni usichukue hatua hii.
But my call and my whole point is, don't do this.
Bila shaka Donald Trump pia anakana kula njama yoyote ile na Urusi katika uchaguzi wake, lakini katika ziara nchini Estonia, naibu wake alidhamiria sana kuthibitisha serikali haikubali tu mambo inapojadiliana na Urusi.
Well, the president's made it very clear.
Rais amesema wazi, vitendo vya Urusi vya kudhoofisha mambo, kuziunga mkono tawala za kihuni, vitendo vyake nchini Ukraine, vyote hivi havikubaliki. Na rais alidhihirisha wazi, muda si mrefu atasaini vikwazo vya baraza la Congress ili kuimarisha uamuzi huo.
Tangu aliposhika madaraka, Donald Trump hakuficha shauku yake ya kuimarisha uhusiano wa Urusi na Marekani. Lakini ufukuzaji wa wafanyakazi na muswada ulioko mezani kwake wa kukubali vikwazo zaidi inaelekea sasa shauku hiyo inafifia. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Mtu anayesimamia mfumo wa kompyuta nchini Kenya katika uchaguzi amekutwa ameuawa mjini Nairobi. Chris Msando alikuwa kaimu mkuu wa teknolojia katika tume ya uchaguzi nchini humo. Rais Vladimir Putin amethibitisha kuwa wafanyakazi 755 wa ubalozi wa Marekani watapunguzwa ifikapo tarehe mosi mwezi Septemba. Kumekuwa na lawama nyingi sana juu ya uchaguzi wa bunge jipya uliofanyika jana Jumapili nchini Venezuela. Ushirika wa vyama vya upinzani umekataa kutambua matokeo ya uchaguzi huo ulioleta utata na leo umetoa wito wa maandamano kufanyika zaidi. Marekani inasema uchaguzi huo ni hatua ya kuelekea katika utawala wa kimabavu. Suluma Kasim anatuarifu.
Huu umekuwa uchaguzi wa aina ya kipekee nchini Venezuela. Uchaguzi huu uliokuwa na utata umekabiliwa na maandamano yaliyoenea kote nchini. Ni siku ambayo damu imemwagika kutokana na fujo zilizoenea mabarabarani, huku upande wa upinzani ukisusia uchaguzi huu kwa vile serikali daima itadai kupata ushindi. Hata hivyo, katika maeneo kama El Matadero ulio mashariki ya mji mkuu Caracas, kidogo kulikuwa na shauku ya uchaguzi, lakini ni wachache sana walijitokeza kupiga kura zao. Wale walio waaminifu kwa serikali kama mgombea huyu wa jimbo hili anasisitiza kuwa mchakato mzima wa uchaguzi ni wa halali kabisa na kuliita bunge jipya kuwa ni chaguo la watu. Lakini hili sio chaguo la watu hawa. Vijana hawa waandamanaji wamekuwa wakifanya fujo na kuvunja sheria kwa wiki kadhaa, wengi wao wamefariki. Hata wakati kura zikiwa zimeshapigwa na kuhesabiwa, vijana hawa wameapa kuwa watabaki mabarabarani.
Nina mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2. Sitaki akulie katika dunia yenye fujo na udikteta.
Viongozi wa upinzani wanasisitiza kwamba hawahamasishi fujo na wala hawajaribu kuingiza nchi katika mgogoro mkubwa zaidi.
So let's be clear, we are not fighting Venezuelans against Venezuelans.
Hebu tuweke wazi, hatuwagombanishi wa Venezuela.
We have a real union of Venezuelan people fighting against a minority which has kidnapped power in Venezuela.
Tuna umoja wa kweli wa watu wa Venezuela wanaopigana dhidi ya wachache walioteka nyara madaraka nchini Venezuela.
Katika taifa hili lililovunjika la Kikatoliki, wengi wameamua kwenda kanisani badala ya kwenda kupiga kura. Misa hii imemalizika huku watu wakipeana mkono kama kawaida ya utamaduni wa amani. Lolote itakaloleta bunge jipya, lakini itachukua miaka mingi kwa wanasiasa wa Venezuela kuziba pengo lililoko baina yao. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika eneo la mbali la Asia ya Kati kwenye jangwa baina ya China na Kazakhstan, bandari mpya kabambe iitwayo Njia Kuu ya Khorgos imeibuka baada tu ya miaka 7. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Karibu na ncha iliyoko mbali na ardhi kutokea baharini, Uchina inajenga reli, mahala wanyama pori wakivinjari na mbuga za nyasi kutanuka kwa mamia ya kilomita. Winchi na reli vinaunda upya mandhari kila saa. Khorgos ni mradi wa barabara wa Uchina, One Belt One Road, wa kuunda mtandao mpya wa biashara duniani.
Kwa mradi huu nafikiri naweza kusema kwa hakika tunaufanya usafirishaji wa mizigo kwa reli kuwa mzuri. Tunaunganisha Uchina na Ulaya kwa treni. Tunajenga jumuiya mahala ambako kulikuwa hakuna kitu.
Reli hii itakwenda sambamba na barabara kuu ikiziunganisha pwani ya kaskazini mwa bahari ya Uchina Mashariki na bahari ya Baltic nchini Urusi kufikia umbali wa kilomita 8500.
Mwanzo nilipofika hapa kulikuwa hakuna kitu hapa. Hawakuwa na winchi hizi, lakini baadaye winchi ziliongezeka kama uyoga baada ya mvua.
Kazakhstan imejenga mji mpya ili kuvutia nguvu kazi kwenye kitovu cha shughuli kwa nyumba bure, mishahara mizuri na shule. Kuna wakazi 3,000 tu, lakini umepangwa kuwapatia nyumba wakazi 100,000 na sio vigumu kuziona dosari zilizopo.
Но здесь в Ноокенте нет никаких развлекательных центров.
Hakuna burudani hapa, na kwa vile mama yangu hana muda kwa sababu anafanya kazi usiku na mchana, hatuwezi kwenda popote.
Но как бы у моей мамы не получается по времени, как она работает.
Bado kama shamra shamra hizi zitaaminika, basi itatambulika kuwa hiki kitakuwa kitovu kipya kabisa cha biashara duniani, kituo muhimu cha njia kuu mpya.
To be the place where the world ended, on both sides of the country.
Kazakhstan zamani palikuwa ni mahali ambako dunia ilimalizikia, pande zote mbili za nchi hiyo.
That's where Europe ended, and it's kind of where Asia ended.
Hapo ndipo Ulaya ilipomalizikia na ni mahala ambako Asia ilimalizikia.
What the new Silk Road is, is a way to kind of connect these countries together that could allow for broader and bigger and better and faster trade between East and West, or at least that's the theory.
Kwa hiyo njia hii mpya ni namna ya kuziunganisha pamoja nchi hizi, ambapo itawezesha kufanikisha biashara bora, kubwa na haraka baina ya mashariki na magharibi, au angalau hiyo ndiyo nadharia.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya nitakuletea habari za michezo ambapo nyota huyu wa kandanda duniani afikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kukwepa kodi nchini Hispania. Ni Ronaldo huyo. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Manchester United wamekamilisha usajili wa kiungo kutoka Chelsea Nemanja Matic kwa pauni milioni 40. Anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa na United msimu huu baada ya Victor Lindelof na Romelu Lukaku. Meneja wa United Jose Mourinho alimsajili Matic kwa pauni milioni 21 kutoka Benfica mwaka 2014. Kusajiliwa kwake kumekuja baada ya Chelsea kumsajili Timo Bakayoko kutoka Monaco. Juventus pia walikuwa wakimtaka kiungo huyu. Mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo amefika mbele ya mahakama nchini Hispania kujibu tuhuma za kukwepa kulipa kodi ya mamilioni ya dola. Waendesha mashtaka wanamtuhumu mchezaji huyu anayelipwa zaidi duniani kwa kukwepa kulipa dola milioni 17.3 za kodi. Alitarajiwa kutoa taarifa kabla ya shauri lake kusikilizwa mahakamani, lakini aliondoka bila kusema kitu chochote. Barcelona wanatarajia kuwa mchezaji wao huyu Neymar atakwenda mazoezini siku ya Jumatano, lakini pia wapo tayari kuishtaki klabu ya PSG kwa UEFA kwa kukiuka kanuni za matumizi ya fedha. Barca wanataka UEFA ichunguze hatua ya PSG kutaka kutoa pauni milioni 198 ili kumsajili mchezaji huyu kutoka Brazil. Neymar bado anahusishwa na kwenda PSG. Taarifa zinasema Neymar alikuwa akitarajia kusafiri kwenda Qatar wiki hii kufanyiwa vipimo vya afya. Hata hivyo, wiki iliyopita Barca ilisema Neymar haendi popote. Chama cha soka cha Uganda FUFA kimemteua Moses Basena na Fred Kajoba kuwa mameneja wa muda kusimamia timu ya taifa ya Uganda Cranes. Wawili hawa wanachukua nafasi ya Micho ambaye alivunja mkataba wake siku weekend iliyopita kutokana na mzozo kuhusu mshahara wake. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Kocha Micho alivunja mkataba wake mwishoni mwa juma siku ya Ijumaa baada ya FUFA kushindwa kumlipa mshahara wake wa miezi 6 ambazo ni dola 60,000. Moses Basena alikuwa ni msaidizi wake kocha Micho na Fred Kajoba alikuwa ni kocha wa magolikipa. Makocha hao wamepewa muda huu. Uganda Cranes inakwenda kucheza dhidi ya Amavubi ya Rwanda tarehe 15 Agosti na katika kombe la dunia dhidi ya Misri tarehe 31. Baada ya hapo FUFA ndipo itatoa uamuzi wa kutafuta kocha mpya.
Isaac Mumena huyo akimaliza habari zetu za michezo, na tuangalie ujumbe wako. Wengi mmeniandikia kuhusiana na swala la Nemanja Matic kwenda United. Ibrahim Juma wa Bujumbura, Burundi, asante sana. Unasema karibu sana Matic, tuko pamoja kuibeba timu ya United oye. Justin Nduko Nyanda anahisi kwa Chelsea wamekosea sana, ila pia nawashukuru kutuzia huyu jembe la shoka kwa kuharibu mipango ya timu pinzani. Hakika tumepata jembe zaidi ya trekta. Na Omi anasema mimi sio Maniu, ila kwa Nemanja wamepata bonge la kiungo na Chelsea, huyo jamaa tutamkumbuka. Anasema kama unabisha tukutane EPL, na nikwambie siku ya Jumapili tutakuletea mpambano kati ya Chelsea na Arsenal, BBC Ulimwengu wa Soka, kombe ngao ya hisani. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.